Naitwa Ramia Pachu Omar Mwatebwe Pacha, ni mzaliwa wa kata ya Gombero, kijiji cha Pangarawe, wilaya ya Mkinga. Ninajivunia kwamba mimi ni mwanachama anzilishi wa CUF kutokea muda wa James Mapalala. Ni mwenyekiti tangia muda huo wa tawi la Pangarawe na nimekitumikia chama kwa ujasiri, kwa juhudi na maarifa mpaka tukakieneza chama katika kata ya Gombero.
Kama ulivyozungumza kwamba wewe ni mmoja wa waasisi wa chama cha wananchi CUF kwa muda mrefu zaidi toka kipindi cha Mapalala, James Mapalala huyo ambaye umemzungumzia pia hapo, lakini wewe unamfahamu pia Profesa Lipumba kwa muda mrefu sana, ndio mwenyekiti wa chama chenu kwa sasa hivi.
James Mapalala.
Kwa tatizo haya ambayo unayazungumzia, nataka uzungumze Profesa, inawezekana sasa hivi akawa anakusikiliza. Unashauri nini lifanyike katika chama cha wananchi CUF ili irudi ile CUF ambayo iliyokuwepo zamani, watu ambao wanaifahamu zaidi?
Kwa hili ni kweli kabisa tuseme kwamba ili tuweze kufikia katika hali hile, Mheshimiwa Profesa kwanza akae na viongozi wa kitaifa, ajue kwamba huku chini kuna mapungufu makubwa sana, kwa sababu profesa kama profesa hawezi akawatembelea watu wote kwa wakati mmoja na kuwahabarisha hizo habari akazichukua, bali atumie ile mikono ambayo inaweza ikashuka kwetu sisi tukaweza kuja kupokea yale maagizo. Kwa hiyo akae na viongozi wake wa kitaifa walikuwa za juu, wakiwepo wajumbe na kamati mbalimbali, zifike huku kwenye mikoa hadi wilayani, wilayani zifike mpaka kwenye kata, kata zifike hadi kwenye matawi, kwa sababu chama sio taifa, chama ni kwenye matawi. Kwa sababu hata hapo Dar es Salaam ambapo ni serikali zote kuu ziko pale, lakini pale watu wanaanza kwenye nini? Matawi, ngazi ya tawi inaenda ngazi ya kata, inaenda ngazi ya kata mpaka inaenda kwa ngazi ya wilaya, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka taifa. Sasa huku ndio tunakunyanyua. Kwa hiyo mheshimiwa, ningeomba kwamba afanye kazi kubwa sana kukaa na viongozi wake wale waliokuwepo kule wa taifa, wayajue matatizo kwenye matawi ni nini na wawafanyeje wao watu kwenye matawi ili kuweza kuondoa yale matatizo. Na watu kwenye matawi kinachowasumbua sana ni kero. Hali sasa hivi za kiuchumi ni ngumu. Yaani ni ngumu na inafahamika katika hali yote. Sasa mtu kama mtu kwamba anafikia hatua kila siku yeye atasimama kwenye kupandisha bendera na kushusha, kupandisha bendera na kushusha. Kuna watu wengine anaacha kabisa shughuli zake. Mfano kama mimi, nimepigiwa simu jana saa 3 ya usiku kwamba nije kwenye kikao. Kikao kile hakina nauli, hakina chochote. Lakini kwa nini uchungu wa chama, kwa sababu nimeitwa mbili mijiji na nimejaribu kuacha kwenda katika shughuli zangu ambazo zingenizalishia hata shilingi 2 za kula na wanangu, lakini nimekuja hapa na upoteza huo muda na nitaondoka hapa na imani kwamba nikiwa sina chochote nikifanya nyumbani, wife ataniuliza vipi bwana, tutafanya nini sasa hivi kwa sababu umesharudi? Jibu itakuwa sina. Kama sina akiba yote nitashangaa. Sasa ili jambo la kusauliwa sisi litapelekea chama kuumia. Kwa hiyo Profesa Lipumba kwanza angalie ngazi za matawi ili chama kiweze kuinuka, angalia hao wanyonge, kwa sababu kila siku nguvu za wanyonge ni kubwa kuliko nguvu za wenye nguvu, kwa sababu sisi ndio wenye kuisimamisha bendera, sisi ndio wenye kusimamisha CUF, kwa sababu huyu mtu wa chini huku ukishamghilibu au ukishamuelewesha, kwa sababu kitumia lugha kumghilibu si lugha safi, ukishamhamasisha mtu akishakuelewa kuna moja, kuna mbili, tatu, kuna nne, tano, sita, saba, basi tayari unapata watu watano, unapata watu sita hadi kufika kwenye taifa. Sasa mimi
Kuna baadhi ya watu wanatoka kuelekea kwenye vyama vingine ambao walikuwa ni wanachama wa chama cha wananchi CUF. Wewe ni muasisi lakini bado upo kwenye chama toka kipindi hiko mpaka leo. Mgogoro umekuwepo, watu wanatetereka, wengine wameondoka, mahali wameondoka, lakini wewe bado upo. Nini hasa ambacho kimekubakisha CUF mpaka sasa hivi?
Kwanza kilichonisababisha kubaki CUF, wakati tuna chama kimoja ambacho ni CCM, mpaka vikaja mfumo wa vyama vingi, kila mmoja alichagua wapi aende. Sera ambazo zimenadiwa na vyama, kila mmoja aliangalia ni sera gani ambayo inaweza ikampeleka pale anapotaka. Kwa hiyo mimi kwa matakwa yangu niliona kwamba sera ya CUF ina uwezo wa kuweza kutawala na kuwapeleka wananchi katika mazingira mazuri hadi kufikia katika hali nzuri. Sasa mimi sikuona sababu za kwamba leo nitoke hapa CUF nilipokuwepo ambapo nimeanza nayo nikarudi tena labda ST au nikarudi tena CCM ambapo kweli ndiko nilipokuwa. Pamoja na kwamba watu wananihitaji na ninahitajika kwa sababu wananifahamu utendaji wangu, lakini siko tayari kufanya hilo sababu itakuwa nimekisaliti chama ambacho nimetoka nacho toka wakati huo mpaka hapa tulipofikia. Mimi hilo sintolifanya, na sababu kuu ni kuona kwamba CUF ni chama cha kweli, isipokuwa watendaji wake sio wa kweli, kwa sababu sera zake ndizo zinafaa, zina mwelekeo, lakini sasa watendaji hawatekelezi zile sera ambazo ni za chama chetu. Ni sawa sawa kwamba Muislamu unachomshakwambia kwamba hadithi ya Mtume imeshakwambia kadha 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 kadha, msahafu umeshakwambia jambo kadha kadha kadha, na umeusoma umeuelewa, lakini kama utakuwa wewe utekelezi yale matakwa ya msahafu na sera za Mtume, kwa utakuwa si Muislamu.
Shukrani. Okay, shukran sana.
Kwa hilo mimi nitabaki kafu, lakini tu bado nasisitiza kwamba kiongozi wetu wa taifa Bwana Mheshimiwa Ibrahim Lipumba aone kwamba sasa hivi ule mgogoro wao wao ni mdogo sana kuliko ule kuwepo sasa hivi wa kupeleka chama pale kilipo, ili alielewe. Kwa hiyo ninachosisitiza sana ni haya matawi ya chini ndio yanaweka shaka, kwa sababu mzizi ndio unaofanya mmea ukanenepa, ndio unaofanya mmea ukakua. Sasa usiyaone yale majani ya mwembe kule kuwepo kule kwa wingi wake, lakini je, ni kitu gani kilichosimamisha mpaka majani kule yakawa mengi? Ni hapa shina. Shina ni sisi watu wa matawi, sisi ndio shina. Kwa hiyo kama unadharau ile shina kwamba mti utaoza, ukishaoza mti majani yatapukutika, itakuwa hakuna kitu. Kwa hiyo huko juu asione kwamba kuna nguvu zaidi, nguvu iko huku kwenye shina. Kwa hiyo mizizi ikioza majani yanapukutika. Kwa hiyo watu angalie sana sisi watu wa chini.
Asante sana.
Shukrani.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.